Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Bado tuko kuelezea tofauti ya khushu'i ya mu'min na khushu'i ya munafiq. Na kila ambaye anao sura ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aweza kuwa mnafiki. Ambaye hajaamini huyu huwa hana tatizo la kuwa munafiki, sababu munafiki nifaq ni kudhihirisha imani na kuficha ukafiri. Nifaqi iko sampuli mbili. Kuna nifaqi itikadi, na hii ndo nifaqi mbaya alotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Hii ni yaitwa nifaq i'tiqadi, ni kuwa dhahiri ukimuona utaona huyu ni Muislamu, huyu ana imani, huyu atupenda, huyu uko pamoja na sisi, lakini haqiqatul amri yeye ndiye adui mkubwa wa Uislamu zaidi hata ya yule ambaye kwamba yeye si Muislamu. Na hawa ndio watu walompa tabu sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwajua, lakini akabaki kuamiliana nao hali yao wabaki vile vile. Na hapa ndipo utajua ukisoma Uislamu kwamba wewe hufai kumkatalia mtu ibada, kumkatalia mtu kheri, kumwambia nenda wewe ni mnafiki. Mtume swalla sallam hakuwahi kumtoa mnafiki msikitini. Alikijulikana kwamba fulani ni mnafiki, akifa hahudhurii janaza yake yeye kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwatoa msikitini kwamba msije mkaswali, msije kufanya ibada na mimi, bal hata katika baadhi ya vita walikimfuata wakaenda na yeye, na alikuwa akijua, mpaka ikafika wakati wakasema lanukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Sasa imefika wakati wale wenyeji watawatoa wale ambao si wenyeji, wale wenye nguvu watawatoa wale ambao kwamba ni madhaifu. Wanafiki ndo walosema maneno kama haya, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaamiliana nao kwa uzuri, akaamiliana nao kwa hali ile wao walokuwa, ambao leo haya ni matatizo makubwa tulionayo katika Waislamu. Mtu akikuona wazungumza na mtu tu, mwambie yule bwana mnafiki, yule ndo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mtume hakuwakatalia mazungumzo na wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwafukuza Mayahudi, aliwatoa Madina, lakini wanafiki hakuwatoa, na wanafiki mabaya kushinda wasokuwa wanafiki. Yani baina mnafiki na kafiri, mnafiki ni mbaya zaidi kwa dalili ya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal munafiqina fi darki al-asfali au fi daraki al-asfali minan nar, wanafiki ndo watakuwa chini motoni. Hawa wanafiki ambao kwamba wao hudhihiri sura ya Uislamu lakini ndani yao wakaficha ukafiri. Huu ndio unafiki mbaya sana. Unafiki wa pili ni unafiki wa vitendo, na hunu ndio mwingi sana, kwamba kuna sifa fulani mtu akiwa nazo ana sifa za unafiki wa vitendo, lakini sio mnafiki yule ambaye kwamba utamhukumu kwamba huyu si Muislamu. Asli mnafiki si Muislamu, sababu ye mwenyewe wasema wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum, maanake sisi si Waislamu kamwe, basi tu wadanganya. Kwa hiyo unafiki wa itikadi, unafiki wa vitendo ni vingi, ni kama zile hadithi zilokuja kuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa wa man kana fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'aha, idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana wa idha khasama fajara. Mambo manne mtu akiwa nayo huwa ni mnafiki sawa sawa, amekamilisha sifa za unafiki. Yani unafiki wa vitendo, sio unafiki wa itikadi. Na mtu akiwa na moja katika hilo huwa anao sifa moja katika unafiki. Mambo ni manne, ukiwa na moja huwa una kota, una robo. Ukiwa na mawili una nusu ya unafiki. Ukiwa na matatu una thuluthi tatu, una robo tatu. Ukiwa na manne umekamilika wewe. Nasema la kwanza, akizungumza uzungumza urongo. Na hapa haimaanishi wewe ukimwona mtu amezungumza urongo useme mnafiki. Wewe usizungumze urongo ukawa una sifa ya unafiki, lakini usimhukumu anayesema urongo ukamhukumu yeye ni mnafiki. Hatukupewa jamanini jukumu la kuhukumiana, hatukupewa. Mtu tu ukisha kumwona mtu fulani na mnafiki yule, mnafiki wale ndio wenyewe wale ndio wale mudhabdhabina, la ilaha ula ilaha ula. Hakuna aliopewa kazi kuambia wale ni mudhabdhabina. Wewe, sisi tumetewa hizi sifa, kila mmoja aepuke yeye asiwe katika hao. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni urongo, na urongo ni kitu kibaya sana. Urongo haukubaliani na imani. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minun, wale wanaozua urongo ni wale ambao hawaamini Qur'ani. Urongo ni sifa mbaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yutba'u almu'minu ala alkhilali kulliha illa alkhiyanata walkadhib. Muumini aweza kuwa na sifa mbaya zote ila sifa mbili, urongo na khiana. Hawezi muumini, hawezi kuwa na sifa hizi. Yutba'u almu'min, mu'min tena mu'min, sio muislamu, mu'min aweza kuwa na sifa mbaya, lakini sifa mbili hizi mbaya Mtume asema illa alkhiyanata walkadhib, illa urongo na khiana. Urongo na khiana mumin hawezi kuwa nayo. Na ndio alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal yasriqu almu'min, mumin aweza kuiba? Sema qad yasriq, aweza akapotea akaiba. Hal yazni almu'min, mumin aweza kuzini? Na qad yazni almu'min, mumin aweza akazini, aweza akapotea akazini. Lakini alipoulizwa wa hal yakdhibu almu'min, sema la yakdhibu almu'min. Mumin hawezi kusema urongo kabisa. Mumin hakubali kusema urongo. Sababu innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Urongo hukupelekea kufanya machafu. Asli ya afanyao machafu ni urongo, ni kuwa haogopi kusema urongo. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja barobaro kwake, akamwambia Rasulullah, mimi nataka unikataze jambo moja tu katika Uislamu, mengine yote uniruhusu. Mtume akamwambia useme urongo. Ambia haiwezekani, nikinywa pombe jamaa akiniuliza toka wapi, mwambie toka kuvuta bangi. Haitowezekani. Toka kuzini, watu wakuuliza toka alikuwa mtu kumsalimia mtu hapo lodging, bidi unene kweli, umechukua ahadi, toka kuzini, haiwezekani. Ikabidi aache machafu yote kwa sababu haiwezekani usiseme urongo. Amwambia tu usiseme urongo. Aliona ataambiwa usizini. Urongo, urongo. Ukiwa wewe husemi urongo huwezi kufanya mengine kabisa, huwezi. Maana itabidi uulizwalo useme kweli, na ukisema kweli utakuwa umejiaziri wewe mwenyewe. Kwa hiyo unafiki ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo katika swala kuna khushui ya wenye imani, kuna na khushui ya wanafiki. Tumeanza kuelezea baadhi ya aina za kuonesha kwamba wewe una khushui ya imani, ingawa hatujamaliza. Insha Allah taala tutaendelea kesho. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.